Wapandishie tuone. Unaambiwa ni jiwe juu ya jiwe. Haitakiwi kupoa eh? Ni jiwe juu ya jiwe. Tumsikilize mwamuzi eh? Raundi ya kwanza. Hii ni bout yetu ya tatu, ya nne. Inayo Nzalingi.
Au ni edit moja kwa moja.
Raundi namba 2. Raundi ya pili. Bwana bado sijasikia vibe huko, sijasikia. Ukoje? Raundi ya pili. Aliyekaa red corner anaitwa Yasin Adinando kutoka Katoro. Raundi ya tatu na ya mwisho. Haijaisha mpaka iishe. Unaambiwaje? Haijaisha mpaka iishe. Ndio hiyo hapa tunaona. Ndio mchezo wa ngumi bwana. Hautaki kukata tamaa. Unaanza kama haupo alafu unamaliza na TKO. Inaitwa hiyo TKO.
Wewe mwenyewe unaomba pro bwana, mimi yaishe. Unaomba yaishe kwani nini? Ndio hii hapa tunaiona na bado. Bauti yetu namba 5, Saidi Hassani kutoka Bukoba, mfalme Mwaka kutoka Mwanza. Yaani kama unadhani kuna mpenzi wa bwana, wakati basi.
Ngumi hizi ngumi ni za ridhaa. Kwa hiyo hawa watoto hawana kitita wanachokichukua. Kwa hiyo ukifurahishwa na kitu alichokifanya ni bora kumpa chochote ili aweze kuwa na moyo wa kuendelea kufanya ngumi. Hivyo si kosa kufanya hivyo. Hili ilikuwa ni buti ya nne. Ilikuwa na raundi tatu. Tuliongeza moja katikati, tulia. Kwa hiyo ndugu wapenzi wa ngumi, katika raundi ya tatu ilikuwa ni mechi ya raundi, ni buti yenye raundi tatu. Kwa hiyo amepatikana mshindi katika raundi ya tatu, kwani mwenzake mpinzani ameshindwa kuweza kuendelea na pambano. Hivyo mshindi ni blue corner.